Chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue, chachanduo, chachandue.
Kumekucha. Asubuhi asubuhi kuchokonoa chokonoa pikipiki. Hai, ina nini?
Ah, sio lazima ni chokonoe chokonoe. Hii kuna muda mwingine inatakiwa kuchachuliwa. Yaani chachandu, ushanielewa sijui eh? Bila ya kupata undimu undimu kidogo, vipilipili pilipili kidogo, hauwezi kuipata chachandu. Sasa hii hapa betri ishaanza kufa. Ushanielewa? Sasa kuna muda mwingine lazima ni boost. Ndo unasugua sugua kidogo pale kwenye betri, unaangalia sehemu mafuta kidogo, mafuta yanaingia na kutoka, alafu ndo unaianza kuiamsha sasa. Ukiipiga pia muache mchina aitwe mchina we, japokuwa ana makalio. Umesikia mpenzi?
Unastahili kifo.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Unadhani ni nani mwingine kama sio wewe?
Basi nikuombe niende nikapambane ili niweze kuleta riziki nyumbani. Sema amina basi.
Amina.
Sasa amina ajua ni amina ndo nini? Bwana. Ishaanza mchezo wake wa kutokuwaka kwa haraka. Nilikwambia lakini mke wangu lazima ichachuliwe hii. Waite! It is your baby. Imewaka man.
Let's go. Shukrani sana. Na ulisema shilingi ngapi? Ni 5,000.
Tulikubaliana shilingi 5,000 ila kama utaamua kuongeza si dhambi, si dhambi.
Eti nikuongeze.
Asante sana mwanangu. Alafu wewe unaonekana katika mtaa mgeni kwa sababu sura yako sijawahi kuiona. Unajua mimi ni alwatani katika mtaa, naitwa Dogo Janja. Ukiuliza sana utaambiwa chumvi nyingi, ali usiupakue. Ndo almaarufu jina langu au Papa Wemba. Umeelewa sijui? Lakini wewe ni mgeni wewe.
Bila shaka mimi ni mgeni mtaa huu na nimehamia hapa na wiki mbili tu mpaka sasa.
Niko hapa nje nasubiria hayo majibu. Sawa.
Naam, Mr. Bazuka.
Salama. Ehe. Vipi kuhusu huko ndani?
Kiukweli nimefanikiwa kumzalisha mke wako, ila kwa bahati mbaya iko kwa mtoto wako. Mtoto wako amefariki.
Amefariki? Okay. Kwani alikuwa jinsia gani?
Alikuwa ni wa kiume, lakini alikuwa ni mlemavu wa ngozi.
Alikuwa mlemavu wa ngozi? Nisikilize Nesi. Naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba hiyo maiti ya huyo mtoto uende ukaizike. Tena wewe ndio uende ukaizike.
Unaonekana. Jasho lako sio la huku wewe. Jasho la Masaki Masaki huko na nini, sio udongo wa maka. Safi basi kaka.
Basi sawa, lakini hata mimi pia nimependa uendeshaji wako wa bodaboda. Kiukweli umenidrive vizuri sana, nimependa. Na hata hivyo sikuwa mpweke kwa maana ni mcheshi sana katika story. By the way, ningependa wakati mwingine uwe bodaboda wangu ikiwezekana, na kukodi unanipeleka somewhere unapotaka kwenda na kadhalika. Basi kama utojali ungeniandikia namba zako.
Oya, hizi hapo hizo namba za bodaboda chap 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 chap.
Basi sawa, nitakutafuta.
Ah, sawa kaka.
Haya, safari njema.
Haya bwana.
Sasa mimi na
Basi sawa, unajua kwa sababu yule ni mzazi wako, anaweza akakusimamia ukajifungua salama na hatimaye ukarudi na kitoto chetu. Kiukweli binafsi nina hamu sana ya kuwa na mtoto, kwa sababu ukiangalia umri wangu una deserve kuwa na mtoto. Sasa ninapoona hayo majanga yanajitokeza kila wakati, kiukweli sijisikii vizuri. Kwa hiyo tafadhali mke wangu, jitahidi, jitahidi sana urudi hapa na kitoto.
Ni kweli mume wangu. Mimi mwenyewe nimefikiria kwa ukubwa sana kwamba mama ni mtu pekee ambaye anaweza akanipa mimi uangalizi kwa ukubwa sana. Na unajua mimba ya kwanza imetoka, ya pili imetoka. Kwa hiyo nimesema niwahi kabla na hii nayo haijatoka.
Basi sawa, nakupenda sana mke wangu na nikutakia safari njema.
Amina kipenzi changu. Namuomba hata mimi Mwenyezi Mungu atufanikishie ili jambo letu tuweze kuitwa wazazi sasa. Uitwe baba na mimi niitwe mama.
Kama nitapata nafasi nitakuja kumsalimia mama.
Sawa, ila kikubwa tu ni uzima. Hata ukibanwa pia na kazi sio ishu kubwa. Cha msingi mimi niko salama, wewe uko salama, hata yeye pia atakuwa salama.
Nataka iwe siri kati yangu mimi na wewe. Sidhani kama utaipinga kauli hii. Kwa heri.
Ni nini kilichosababisha leo hadi kuja kuniona? Maana ni siku nyingi sana hamjaja kuniona jela. Miaka mingi imepita. Leo ni nini kimewasibu hasa?
Baada ya uchunguzi kufanyika, umeonekana huna hatia kwa hii kesi ambayo uliopewa, na mpaka sasa serikali inafuatilia swala lako, na ndio maana saizi unaona niko hapa.
Kwa hivyo uchunguzi umeonyesha kuwa mimi sina kosa. Sasa ni lini sasa naweza nikatoka?
Ndio nafuatilia, na muda sio mrefu utarudi uraiani.
Na vipi wajomba zangu?
Kuhusu swala la wajomba zako ni historia ndefu kidogo kakaangu. Ila kwanza tufanye hili ili utoke. Hayo mengine utaenda kuyajua nyumbani.
Sawa.
Mimi naomba nikuache.
Okay. Hakuna taabu. Mungu wangu. Nisaidie nitoke huku jela, maana nimekaa muda mrefu sana.
Unasemaje?
Huo ndio ukweli dada yangu. Mwanao amefariki. Na alikuja babake akaniambia nimpatie maiti, ataenda kuizika mwenyewe.
Anahitaji kuzika mtoto wangu bila mimi kumuona.
Sasa hayo mimi hayanihusu. Nimefollow instruction kwa sababu yeye ndo alikuleta. Nikaona Haina tatizo. Pole sana dada yangu.
Sawa dada, asante.
Naam bosi.
Umechelewa sana swaiba wangu. Ila kuna sehemu nataka nikuagize. Leo nina show.
Ah, kumbe unafanya mziki. Ndio maana unajua mimi nikajaribu kujishangaza. Kwa nini umesuka? Kumbe msanii. Unaimba Bongo Flava singeli?
Hapana, yani namaanisha nataka vumbi.
Vumbi? Sasa hilo vumbi walipata wapi huku jamani? Huku tulipokopo sisi huku ushuani kidogo eh? Mimi tunakaa katika maisha magumu. Lakini wenzangu wote kwenye mageti. Vumbi walipata wapi? Labda ungeenda Kigoma. Na Kigoma kwenyewe pale Kasulu. Kama sio Kashanga, sijui Nzega, sijui ndio kitu gani wanaita huko. Ungeenda kule ungelipata vumbi hivi. Tena watu kule tena hata ununui kule, unapewa tu bure, unaletewa hata hapa unamwagiwa getini hapa.
Come on, sio vumbi hilo. Watoto Temeke wanaita kilemba kwa sababu kile lazima ufunge. Umerogwa.
Siamini kama hali yako imerudi tena.
Ndiyo mama mdogo. Lakini wakati unatoka hapa unaniambia unaenda kumwangalia mjomba. Unaweza kuniambia naendeleaje mjomba?
Wewe ushakuelewa sasa, kumbe unachokihitaji vumbi linalotoka kwa wapaka bleach na wakokoboa ngozi, si ndio eh? DRC, si ndio?
Mm.
Ah, naweza kulipata hilo vumbi. Mimi Dongtau hapa mtaani, mimi Alwatan najulikana sana, unaelewa eh? Hilo vumbi kuna jamaangu mmoja anaitwa Fei Toto. Si umeelewa? Huyo ndo anauza, yuko Bonyokwa na kipimo kidogo tu ni shilingi 30,000. Sasa kama utaweza unipe 30 niende Bonyokwa nikamfuate Fei. Nikamwambie Fei nisaidie mkongo kwa sababu najua na anaendelea kunigaria maelekezo ya jinsi ya kutumia. Unajua kutumia kwani?
Ai, naelewa matumizi yote naelewa.
Basi haya.
Hilo halina shida. Kama hivyo ndivyo sawa. Nadhani kamata hiyo.
Okay. Basi sawa.
Sawa.
Nikuache basi. Ngoja nikakuaie fast.
Basi uje nalo kwa wakati ili niwe kufunga.
Na nataka kupiga chachandu. Upate uchachu kidogo. Na kukubali. Nyinyi weupe si line line nyinyi mpaka mtumie hivyo vitu. Sio zenu hivi hivi ngingilinga utamu tamu.
Maendeleo yake yako vizuri na muda sio mrefu atarudi uraiani. Ila kinachonitia mimi mawazo ni hali yako ya ugonjwa kurudi. Dawa zako zimebaki chache sana na pesa sina, zinapatikana kwa pesa za gharama sana. Nafikiri nitakusaidiaje?
Mimi ninachokiamini mama mdogo, Mungu ndio kila kitu, na tumuombe Mungu mjomba aweze kutoka, kwa sababu mimi naamini atakapotoka mjomba mengine yote anaweza kamaliza yeye.
Sawa, nimekuelewa. Vipi, umekula?
Kuhusiana na kula sijakula. Uzuri umefika. Na mimi unaweza ukawa msaada kwangu mimi na nikapata chakula.
Basi sawa, ugua pole. Ngoja nikakuandalia chakula.
Sawa.
Jisikie uko nyumbani Sasha.
Asante. Mazingira hapa yamepoa sana.
Wow.
Mara nyingi huwa napenda kukaa sehemu tulivu kama hii, na hata sometimes nikipata time ya kutoka nje, basi viwanja vyangu huwa ni tulivu kabisa.
Asa moja nikaribisha ndani.
Okay. Nimekuweka hapa nje kwa sababu kuna mtu nimemwagiza. Nadhani akishafika yeye basi tunaweza tukaelekea ndani mimi na wewe.
Umemwagiza? Umemwagiza nini?
Ni mambo tu ya kawaida. Sinajua kuna wakati inatupaswa tulegeze koo, eh? Nimemwagiza chachando kidogo, eh? Kwa ajili ya kuchachua chachua, eh? Watoto wa mjini wanaweza wakaita kuchamba koo.
Chachandu.
Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh. Chachandu oh, chachandu eh.